Al-Merrikh akipindua meza unaniahidi nini?
Mjomba, njoo hapa stendi ya Malamba Mbezi, ulizia Ramadhani, nitakupa 5,000 ya soda.
Unasema
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Lakini kumekuwepo na kawaida kwamba Simba kwa Mkapa utoki. Lakini pia huwezi ukajua Al-Merrikh leo amejipangaje. Je, Al-Merrikh aweza akapindua meza?
Haya, inawezekana kwa sababu ni matokeo ya mpira, kwa sababu mpira huwezi kutabiri katika nafsi yako unavyojua wewe, umeshaelewa? Mpira dakika 90 yana matokeo matatu: kufungwa, kushindwa na draw. Maneno yote yanawezekana katika mfumo wa football, si umeshaelewa? Kwa hiyo sasa usiende na matokeo yako uwanjani kwa mwamko wa makelele ya mashabiki, hamna. Wanatakiwa watulie, wacheze mpira, wafanikishe ile ambalo kwamba wanalihitaji Simba Sports Club. Wasibweteke tu kutokana kwamba wao wameshindwa, wanaongoza kundi kwa makelele. Mpira si makelele. Mpira ni uwanjani na mpira una kitu ambacho kwamba kinaonekana. Watakiwa wajipange, wajitahidi, washinde game yao. Tunaombea kila la kheri katika mechi yao kwa siku ya leo.
Nini maoni yako kati ya Mugalu na Meddie Kagere? Ni nani ambaye anatakiwa aanze kwenye mechi ya leo?
Braza, mimi nafuatilia mpira sana wa kibongo, lakini braza, kuna mtu mmoja kuitwa Meddie Kagere. Meddie Kagere ni striker mzuri sana ambaye mwenye kutumia mahesabu makali sana, muda wowote anaweza akakupatia kitu. Lakini katika mfumo wa Mugalu, Mugalu ni mshambuliaji ambaye kwamba mwenye kukaa na mabeki, mwenye kucheza na akili za mabeki, lakini kufunga kwake miguu kama ina kigugumizi. Lakini Meddie Kagere ukimwacha dakika mbili tu katika mshambuliaji wa Simba Sports Club, unajua Meddie Kagere ni mchezaji mzuri sana ambaye kwamba kuweza kuscore magoli pale katika timu ya Simba Sports Club. Hata kama akicheza na Dar es Salaam Young Africa, akiwepo Meddie Kagere basi da itakuwa furaha sana haipo, kwa sababu Meddie Kagere anaijua nyavu vilivyopo kuliko yule Mugalu. Mugalu anapapara, ndio anaweza kukaa na mashabiki ni mabeki wanne watano kuwadhibiti, lakini katika ufungaji wake bado mimi sijamkubali kama Meddie Kagere ambaye kwamba nimemwona kwa uzoefu wake.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kocha amekuwa hamtendei haki Meddie Kagere?
Anamtendea haki kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji, umeshaelewa kwamba uwezi wewe kwamba apangu Meddie Kagere ukalalamika, kwamba kocha yeye mwenyewe ndo anajua nini kinachomsibu Meddie Kagere na kipi kinachoendelea kwa na Mugalu, umeshaelewa? Kwa hiyo huwezi kumpangia kocha kwa sababu yeye ndo mwenye taaluma yake. Kwa hiyo mwenye taaluma achie mwenye taaluma yake, sio kulalamika mashabiki. Tunabaki sisi mashabiki kulalamika lalamika tu katika mpira. Kwa hiyo kocha yeye ndo mwenye kutendea haki wachezaji na anajua anakaa nao jinsi gani ya kuwafanyia.
Wengine wanachukulia soka la kibongo kama kwamba yani kama mchezaji anaposajiliwa kutoka nje anakuja na ndumba kali, anamkalisha huyu aliyekuwa anaanza. Vipi unaizungumziaje?
Hapana, mimi naamini kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa na timu moja inaitwa African Sports Clubs. Umeshanielewa? Yaani African Sports kulikuwa kuna cheza kina Abbas Mchemba, wakina Juma Buruhani Kakoko, umeelewa? Hao watu walikuwa ni hatari. Kule kuna kina Salum Wakuruzo, kuna Juma Mgunda, umeelewa? Hao watu wakupa ladha, kulikuwa mpira ni ushindani. Umeelewa? Lakini ukiniambia mpira ni ndumba, utakuwa una fail. Kama una kipaji, kwa nini useme ni ndumba mpira? Umeshanielewa? Mpira ni uwanjani na kujituma na mazoezi na akili yako jinsi ambavyo kwamba ulichoajiriwa kile ukitimize kile kinachotakiwa. Kwa sababu kuna watu wamecheza mpira, umeona kosa nini na African Sports, kuna watu wakinaitwa wakina nani Kasa Musa, umeelewa, Agre Chambo, wakina Victor Nkano, wakina Abubakar Tutu, umeelewa? Watu kibao ambao kama wamecheza mpira, sisi tunawafuatilia kwa muda mrefu. Lakini vijana wa sasa hivi akishabweteka kupewa hela tu basi na ustaa umemjaa basi anafail katika mpira wako. Afuati kile ambacho kwamba kinachomuhusu katika soka, ndio hicho kinachobakia.
Blazo, umeanza kufuatilia mpira wa kibongo mwaka gani?
Mimi nimeanza kufuatilia mpira wa kibongo mwaka 1989. Nimeanza kufuatilia mpira wa kibongo. Babangu mimi alikuwa na African Sports, alikuwa akinichukua nikienda uwanja wa Mkwakwani. Mimi mzaliwa wa Tanga. Unaelewa? Nikaenda kuangalia African Sports na Coastal Union, jinsi mpira unavyochezwa. Ndio wanafanya mambo ya kishirikina, lakini mpira unauona uwanjani kwamba kuna watu wanacheza mpira, kuna huko kuna mkuta Salum Waziri, unakuta Francis Mandoza, unakuta kuna beki mmoja kutoka Hamza Maneno huyo. Huyo achofukage brother, huyo anajua kucheza mpira, anacheza na akili ya watu. Francis Mandoza, watu wengi kama nimewaona kucheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo vijana wa sasa hivi watakiwa wajitume kama wale watu wa zamani jinsi walikuwa wanavyofanya. Wasiboteke tuna pesa kwamba mimi nimesajiliwa Yanga, nimesajiliwa Simba, ukaona ndio sifa umefika hapa katika maisha yako. Hapana, mpira ni kipaji, tumia kipaji chako ili watu wakuone, ndio hicho kinachobakia bro.
Umetisha blaza.
Hamna noma.
Shukrani. Vipi utabiri wako?
Leo tunapiga 2-0.
2-0. Na isipotokea hivyo?
Tutajua hapo mbele ya safari.
Na vipi nanili Al-Merrikh aweza akapindua meza akawafunga hata tatu?
Sio kweli, hawezi.
Kabisa.
Kabisa.
Unanihakikishiaje?
Na ukashia 100%.
Je, Al-Merrikh akipindua meza tufanyeje?
Hapo sasa tunajua tunafanyaje hapo.
Weka hadi tuone.
Kwa sababu mwenzako yule pale amesema Elimeleki akipindua meza tu kesho nimfuate asubuhi niulize jina lake kijue kizima anafahamika, 5,000 ipo mezani.
Hapo hadi so.
Wewe unasemaje?
Na mimi kesho nitafute 2000 kwa mezani.
Kama akipindua meza Elimeleki. Blaza, ujue hiki ni chombo cha habari na unatazamwa
Ni kweli. Naitwa Benson Mbano, kesho nitafute popote pale 2000 iko mezani.
hapa hapa kijiweni.
Hapa hapa kijiweni.
2000.
2000.
Tunashukuru blaza. Umetisha. Anaua kwa ngapi ngapi?
2-1.
2-1.
Mnyama Miquissone anatupia kama kawaida.
Miquissone unamkubali?
Vibaya mno she.
Wengine wanamuita Konde Boy.
Konde Boy, mtoto kutoka Msumbiji hapa.
Unatabiri nani atafunga pale Simba kwa leo?
Leo na tabiri kama Miquissone na Chris Mutshimba Mugalu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na je, unavyodhani kwamba Elimeleki hawezi kupindua meza?
Atoboi mjomba, mimi nakwambia atoboi.
Nimesikia tetesi za chini wakisema kwamba Elimeleki leo amejipanga, lazima apindue meza
Panga hata wewe na shoka she, so panga hata shoka hiyo atoboi.
kabisa.
Yeah, mimi ndo Ramadhani Hashim nakwambia hiyo atoboi. Akitoboa nitafute.
Naona umemtaja Mugalu, unamkubali kwa kutupia.
Anatupia na super control Mugalu, ndio maana mkubali.
Lakini tangu afike Simba ufungaji wake hujafikia wa Medie Kagere. Vipi Kagere na mbona anakanje na Mugalu anaanza?
Mugalu, uzuri wa Mugalu ana control, anajua kuichezesha timu, ndio maana kocha anamkubali sana.
Okay.
Yeah.
Haya, tunashukuru sana kwa maoni yako, lakini kama Elimeleki akipindua meza unaniahidi nini?
Mjomba, njoo hapa stendi ya Malamba Mbezi, ulizia Ramadhani, nitakupa 5,000 ya soda.
Unasema?
Nakupa 5,000 ya soda.
Mtazamaji hiyo isikie vizuri, anasema kama Elimeleki akipindua meza napata shilingi ngapi?
5,000 ya soda.
Kwa majina yako naitwa?
Ramadhani AK Prince Nasri.
Acha utani ujue.
Yeah.
Acha utani.
Saluti nakwambia.
Acha utani.
Nakwambia.
5,000.
Yeah.
Haya, mimi kesho asubuhi mapema hapo.
Uje hapa njoo.
Haya, hamna shida. Na mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, tukiwa tunaendelea maoni yako ni mechi ya leo, kama wewe ungekuwa ni kocha, nani angeanza kati ya Kagere na Mugalu?
Kwa mapendekezo ya mwalimu, ye mwenyewe anaona kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi siku zote mtu ambaye ana perform vizuri kwenye mazoezi ndo anapewa nafasi. Umeona? Lakini yeye kwa sasa hivi anapenda sana kumtumia Mugalu, lakini Mugalu naye ni mzuri. Umeona? Kwanza ku control mpira ana uwezo wa kukaa na mpira. Kwanza ana uwezo wa kukaa mpira. Ana uwezo wa kukaa mpira.
Okay, kwa hiyo leo Simba anachinja mtu pale kwa Mkapa.
Mapema, mapema, mapema sana. Mapema sana.
Vipi, ni mechi utaiangalizia wapi?
Mimi bana ni jirani tu hapa kwa Maiba hapa, napenda sana kuangalia hapo kwa Maiba hapo.
Maiba ni maarufu sana hapa.
Ni maarufu sana hapa Mbezi stendi hapa. Ni jirani tu hapa.
Amejenga kibanda umiza.
Hiyo ni bar.
Ni ba.
Ni bar, lakini watu wanajichanganya pale fresh.
Okay. Basi blaza, poa, mimi naamini kwamba tuiombee Simba, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania ili tuweze kupata ushindi.
Amen, amen, amen.
Tunashukuru sana. Haya. Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, tukiwa stand hapa Mbezi, tukiwa tunapata maoni mawili matatu kutoka kwa mashabiki wa mpira hususan soka la Tanzania. Na sasa tumeweza kupata maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali, wote wanaiombea Simba vizuri ipate kufanya vizuri siku ya leo, wengine wakitabiri kabisa kwamba lazima mnyama amlaze mtu goli 2, goli 3, wengine goli 1, lakini la msingi ni pointi 3. Hebu tuungane wote, komenti yako ni muhimu hapo chini, ukidondosha komenti, tuungane wote kuiombea Simba Sports Club. Simba sio ya wana Simba tu kwa sababu inaiwakilisha nchi, lakini pia ni mechi ambayo inatazamwa mpaka dunia nzima.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.